Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, ligi kuu soka Tanzania bara kandanda ilikuwa inapigwa pale katika dimba la KMC, dakika 90 zimetamatika. Mnyama Simba Sports Club wameondoka na ushindi wa goli moja, goli la penalty kutoka kwa Jean Charles Ahoua. Bwana, mimi naitwa Betha Mswaga, niko na Sistinho pamoja na Raymond Elias au Julius.
Yep. Elias.
Hivi Sistinho nani?
Raymond Elias Maliafiale Martin.
Mimi nachanganyaga.
Martin, Herman Martin.
Martin. Ah. Sawa, lakini tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni ya kubashiri PMBet kupitia promotion yao ya Royal Win Plus. Unaweza kujiunga hapo na kushiriki michezo yako ya kasino, kwa maana ya kwamba shilingi 500 tu inaweza kukupa gari aina ya Toyota Harrier na Toyota Nissan ile na
Nissan X-Trail pamoja.
Na Toyota.
Nissan X-Trail. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza unataka kucheza michezo ya kasino kupitia promotion ya Royal Win Plus, kwa shilingi 10,000 tu unazawadiwa mizunguko 100 bure. Ndani ya mizunguko 100 unaweza ukapata chochote kitu, pesa taslim au ukaingia kwenye ile draw ya mandinga.
Of course.
Unamalizaje mwaka?
Yaani ushindi wewe, upewe pesa upewe na gari. Inawezekana, afu ni kuanzia spini ya shilingi 500 tu. Huo umeshinda au hujashinda, unaingia kwenye draw ya kushindania hayo magari. Kwa hiyo unaweza ukanunua Toyota Harrier ya 500, lakini pia unaweza ukanunua Nissan X-Trail ya 500.
500 tu Toyota. Afu watu wanaweza kadhani masiara.
Sasa mimi nikiwa na Harrier, nikiwa uzuri hayo magari yote mawili ni makubwa ambayo unaweza kuyatumia kwa matumizi mengine tofauti. Mfano, kwa kipindi cha sikukuu si hamna kazi. Kwa sababu si hapa tunafanya kazi lisali moja au masaa mawili, si ndio? Baada ya hapo
Unawachanganya watu hii sio
Kwa hiyo sio kazi.
nachukua gari, si nimeshinda? Nikishachukua, nikishashinda, naweza nikaifanya kwa matumizi tofauti. Hiyo hiyo gari naweza nikaika muziki ikawa klabu humo humo, wachumba kibao, lakini naweza nikaifanya ikawa sehemu ya kukaa, naweza
Kaka, ushindi gari.
Alafu
nikaifanya chumba, yaani naweza nikaifanya chochote ninachokitaka mimi.
uzuri ni kwamba sasa unapata wakati gani?
Sasa mwishoni mwa mwaka
Mwishoni mwa mwaka.
Yaani
Kipindi hiki cha sikukuu ni magifti tu kwa PMBet. Sasa ushinde
kwenye gari naweka muziki juu, wachumba wengi.
Basi utaharibu basi. Na bwana, mchezo leo umetamatika, dakika 90 zimeamua Simba kuondoka na ushindi wa alama 3 kwa goli la penalty. Kwanza tuanze kwa JKT Tanzania. Walifanikiwa wapi Sistinho?
Walifanikiwa nafikiri kwenye technical team yao, namna ambavyo ilijiandaa na mchezo huu. Nikizungumzia maandalizi ya mchezo huu namaanisha namna ambavyo technical team chini ya coach Ahmad Ali na wasaidizi wake kina Raymond, kina sorry Raymond of course na kina Enzo.
Una uhakika gani kwamba sio mimi?
Sio yeye bwana.
Mimi namtumia Ganondo Ahmad.
Sio hawezi kwa hiyo.
Haya.
Namna ambavyo wamefanya analysis ya game. Unajua kila siku tunasema hapa, moja kati ya silaha kubwa sana kwenye vita ni kumjua mpinzani wako. As walivyocheza leo JKT inaonyesha ni timu ambayo ilifanya analysis nzuri sana, ikatengeneza mpango mzuri sana. Analysis ina maana walifanya tathmini nzuri kuhusu Simba, mbinu zao, uwezo wa mchezaji moja moja na kila kitu, namna ambavyo huwa wanabadilisha matokeo kwenye moment zote. Lakini pia ukirudi kwenye namna ambavyo ukimaliza kwa tathmini unatengeneza mpango mzuri wa game, kwa maana game plan. Walitengeneza mpango mzuri ambao ushangai kwamba hawa ni wageni wa Simba. Kwa hiyo credit kwanza kwa coach Ahmad Ali na wasaidizi wake.
Ahmad Ali.
Then kwa wachezaji, kwa sababu wale wanaishia kwenye touchline, wachezaji kwa namna walivyowasilisha ni vile ambavyo kocha wao alitarajia, kwa sababu usingetarajia hawa JKT kwenda kuwa dominate Simba kwenye moment zote. Wao kwa sababu ni second team, second team ni ile timu ambayo imezidiwa ubora kwa vitu fulani fulani na hii nyingine, si ndio? Kwa hiyo wao walichagua kwanza kuwa second team kutokana na ubora wa Simba, ni hiyo ni respect kubwa sana. Hawajaenda kuingia na hawaja disrespect Simba. Kwa hiyo walivyoingia waliingia kama second team, wakajichagulia momenti zao. Sisi bwana, momenti zetu nyingi ambazo tunatakiwa tuidominate, tuidefine vizuri afu tuidominate ni ile moment bila mpira, off possession. Tuzuie vizuri kwenye press zote au kwenye block zote, tutengeneze muundo mzuri. Lakini moment ya pili ambayo tunatakiwa tuitafsiri vizuri tukiwa na mpira kwa kidogo chochote kile ambacho tutakipata, nikimaanisha ile possession yoyote ndogo, kwa sababu obvious lazima ungekuwa na possession ndogo, wakaitafsiri vizuri hiyo possession ndogo, yani kuitafsiri vizuri kuwa accurate, kufanya vitu kwa uhakika zaidi, si ndivyo?
Sawa sawa.
Wamejitahidi kwenye hizo moment zote. Ukiangalia karibia kila kitu ambacho wamekifanya, unapata picha kwamba hii timu imefanikiwa. Mpaka the late dakika za 90 ndo wanakuja wanakosea kidogo kwenye foul ndani ya box, wanapata penalty. Kwa hiyo Credit za kubwa sana ziende kwa timu ndogo ambayo imeweza kuizuia timu kubwa kwa zaidi ya dakika 90. Ukiangalia Kamara, Chemalon pamoja na Hamza. Then sehemu ambayo waliwekeza nguvu na akili nyingi zaidi ni kwenye mstari wa pili wa Simba ambao unaweza kuprogress build up. Of course Simba walikuwa wanacheza na watu watatu nyuma, wanne mbele yao. Hawa watatu kwa ajili ya build up, hawa wanne kwa ajili ya kuprogress build up. Kuna hizi njia mbili za katikati kwa Fernandez na Ngoma, lakini kuna hizi njia za pembeni Kapombe pamoja na Noma. Kwa wao walichokifanya kwenye mstari walihakikisha situation haiwezi kuwa watatu dhidi ya hao wanne, si ndivyo? Walichokifanya ni kwamba Ndemla wao utamzuia moja kati ya Ngoma na Debora Fernandes Mavambo, then kati ya Kapalata ambao walikuwa kwenye hii two nyuma hao watatu, kati ya Kapalata na Machezo mtu mmoja atakuwa na anajoin usawa wa Ndemla kwenda kusaidia nini? Kuzuia central progression ya Simba, kuendeleza shambulizi kwa njia katikati. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mstari wakawa wameweka namba, wamezuia njia za Simba ku progress build up. Kwa maana kwamba Kapalata pamoja na Ndemla mtawazuia hawa viungo wa katikati ya Simba. Kichuya pamoja na Najim Magulu mtawazuia Nouma pamoja na Kapombe wasi progress build up. Kuanzia hapa Simba wakawa wanapata mtihani. Wanaweza ka build up vizuri, lakini wakianza kufika katikati wanaanza kupata ugumu wa mechi, si ndivyo? Hii ni kwenye moment zile za kwenye nusu ya JKT. Kadiri wanavyosogelea lango la JKT, na JKT walikuwa na wenyewe wanatafuta solutions. Ilifika muda JKT wakawa, yani hawa Mpanzu pamoja na Chasambi na Awesu walikuwa wanapenda kucheza nje hizi blocks kwa sababu hamna njia, hii kuna barrier.
Chasambi.
Na kuna ule muda JKT hasa kipindi cha pili, JKT waliamua kucheza kabisa na watu watano. Hawa watatu, hawa wawili wanarudi usawa wa machezo, then Najim pamoja na Kichuya wana track mikimbio ya Kapombe pamoja na Nouma. Kwa hiyo ikawa ni ngumu, wakatengeneza hii block ambayo ina kama watu watano, hii tunaita sasa 4 5 1. 1 ya mbele ndo Gamba Matiko. Kwa hiyo wakawa wamezuia mawasiliano kati ya hao viungo wawili wa Simba wa chini na hawa watatu washambuliaji. Hawa wawili walikuwa hawawezi kuweza kupita kwenye hichi kivuli cha hawa watu watatu. Then wakienda pembeni, Najim Magulu pamoja na Kichuya wanahakikisha Kapombe pamoja na Nouma hawawezi kupita pembeni. Kwa hiyo ikawa ngumu kwa Mpanzu, Chasambi pamoja na Awesu kuendelea kuonekana na kudominate hii space katikati ya mistari. Kuna zile nyakati mpira wamefika, Katanga na Nagu wamefika, Wilson wamefika, wanafika vizuri, wanacheza zile roughs. Yaani walikuwa perfect sana kwenye hii moment, na ndo maana the whole 90 minutes chance ambazo zimemfikia Yakub ambazo nyingi pia aliziperform vizuri ni zile chance Simba wamepita juu, labda set plays anazidaka vizuri, ana showcase vizuri, na kuna zile moment Ateba anatafutwa, Nagu pamoja na Katanga wanafika vizuri. Zile situation of obvious Simba wanapenda sana kutumia hizi sideways combinations, ndivyo? Simba wakitilt upande mmoja, Machezo wanakuja, wanakuwa na watu watatu hadi wanne kwenye upande mmoja. Wakipita labda upande wa kulia, unaona Simba wakienda kutengeneza triangle upande wa kulia ambayo ina fullback, kiungo na kiungo mshambuliaji, unaona Kapalata kaenda, Machezo na yeye kasogea upande ule, David Bryson anamkaba Mpanzu katikati ya mistari. Yaani wana tilt, wanaiko namba, wanazidi namba, wanapokonya mipira. Sehemu pekee ambayo walikuwa wanashindwa ni kwenye counter attacks. Ndio maana wakizuia vizuri kwenye mechi tano zilizopita hawajawahi kufungwa goli, wana clean sheet mechi zote za ligi, si ndio? Lakini wao pia wamefunga magoli mawili tu. Ina maana baada ya kupokonya mpira hawapo vizuri kwenye offensive transition. Wao wanaenjoy sana zile build up kuanzia nyuma. Mfano, a moment ambazo walikuwa wanafanya build up vizuri ni zile moment ambazo wao wakiwa na mpira sasa. Unaona wana build up kuanzia nyuma kwa Yakub, wana attract pressure wapinzani. Of course kwa siku ya leo Machezo, Kapalata pamoja na Ndemla hawakuwa vizuri sana ku progress build up. Kwa hiyo mipira mingi walikuwa wanaielekeza mbele sana wakitarget labda kutokea na individual errors kutoka kwa Chemalon na Hamza waweze kupata chances. Hawakuzipata nyingi na ndio maana hawaja create chance nyingi sana. Lakini kwenye zile moments za kubuild from back ambayo ni sehemu ya identity yao, waliperform vizuri sana. Ukiangalia performance yao nzuri ilikuwa kwenye eneo hili, wana build up vizuri. Leo hawajapoteza mipira mingi, walijifunza nadhani kwenye ile mechi dhidi ya Yanga. Kuna mpira ambao ulipotea kwa Kapalata, kati ya Kapalata na siku ile alikuwa Edward Maka. Kuna mpira ulipotea maeneo hayo wakajibiwa shambulizi wakafungwa. Lakini pia kuna mpira ambao yani kuna zile offensive transitions, defensive transition walikuwa wanapigwa, wanafikika kirahisi. Kwa hiyo kwenye hii moment kwa siku ya leo walijitahidi, walihakikisha hizi error za hapa wanazipunguza kwa kutaka kupita over ili wasababishe matatizo kwenye mstari wa mwisho wa Simba. Of course kwenye hii moment JKT walijitahidi sana, na kwangu mimi credit kubwa sana nawapa wao. Error iliyotokea dakika 90, baada ya dakika 90 ambayo imesababisha penalty.
94, 94.
Yes, of course siku hizi kwanza moment ya Simba hiyo. Ili ushinde mechi ni lazima udominate mechi zote, moment zote, si ndio? JKT wamejitahidi kudominate off possession, Lakini Simba siku hizi sisi tunajua kwenye karibia mechi 5 mfululizo kwenye magoli yao wanayofunga lazima kuwe na goli la set play. Ni kwa nini? Kuna muda huwezi kufunga kwenye open play kwa sababu wapinzani wako wanazuia vizuri, wamekuanalyze vizuri, unalazimishwa ufunge kwa set play, na yenyewe pia ni moment ya kushinda game. Lakini kwenye ile moment iliyotokea kwa timu kama JKT, kutokana na experience ya wachezaji, uzoefu wa mechi kubwa, kwa dakika zote 90 ulitegemea era kama ile itokee kwenye dakika zote 90, pengine ingekuwa katikati ya mechi, mwishoni mwa mechi, ni kitu ambacho kilikuwa predictable kwa dakika yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema credit kubwa sana nampa nani? Ahmad Ali na technical team yake wameperform vizuri sana.
Ahmad Ali. Kwa upande wa Simba, Raymond, tuambie Simba walifanikiwa wapi ama walifeli katika maeneo yapi?
Well, kwanza tukianza kwenye maeneo ya kufeli, Betha Mswaga. Mbona cheka? Kwa sababu I believe most of the game ilikuwa dominated na JKT. Utaniuliza ilikuwa dominated how? Ni jinsi ambavyo walikuwa wanachagua kudeal na klabu ya Simba. We all know klabu ya Simba leo ilianza na 4-2-3-1 kwenye lineup yao. Kwa nini 4-2-3-1 na huwa Simba wanachezaje? Mara nyingi Simba wanapocheza na timu ndogo, wao mara nyingi ndio tunasa game kivipi, tunaamini watadominate possession. Ukiangalia kabla ya mchezo huu, Simba ni moja kati ya klabu ambayo ilipiga pasi nyingi sana, ilikuwa imepiga pasi 5335 ikiwa inashika nafasi ya pili nyuma ya Yanga, lakini pia hata kwenye kuscore goals ikiwa imefunga magoli 29, wao ndio wakiwa wanaongoza kwa magoli, na maana mara nyingi inakuwa ina dominate mpinzani ili kuweza kucreate hizo chances ili waweze kuzitumia kuzifunga. Lakini leo hii we all know klabu ya Simba build up yao Betha inaanzia chini, ambapo mara nyingi wanakuwa na masenta back wawili wakiwa kama watu wanaopokea mali kutoka kwa Musa Kamara Ping Ping, lakini pia mbele ya masenta back wawili kunakuwa na viungo wawili Debora Fernandes pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia maeneo ya juu kunakuwa na Shomari Kapombe pamoja na Valentin Nouma. Kwa nini wanakuwa na hii shape? Kwanza ni kujaribu kuvuta nyewe wapinzani muweze kusogea, muweze kutengeneza mistari katikati yenu pamoja na nafasi ili waweze kuzidominate. Ukiangalia kama hapa mfano akifutika huyu tayari hao wanakuwa hapo kwenye nafasi na wako kwenye muda kwa ajili ya kufanya progression ili kuweza kuwasiliana na Chasambi, Awesu pamoja na Elie Mpanzu. Lakini JKT wao walinotice kwamba nyie mnataka sisi tuje, hatutakuja kwa namna hiyo, sisi tutakuja kwa namna yetu, of which walimu walao Matiko kuweka pressure kwa hao watu wawili. Na kama ulimwangalia mara nyingi yeye pressure yake alikuwa anaweka kwa Chefondo maalum, kwa sababu aliamini Hamza ni superior zaidi kwenye quality akiwa mguuni. Kwa hiyo alikuwa Chefondo akitaka kugusa mpira ndio unamuona Matiko akijaribu kwenda kuplace. Hii ni kujaribu kuzuia sasa progression hapa, lakini kama watafanikiwa ikiwafikia viungo wawili wa katikati, uliona Ndemla mara nyingi walikuwa kwanza wanaanza na walikuwa wanazuia na 4-2-3-1 mara ya kwanza kabisa unamkuta Kichuya labda yupo haya maeneo, Najim yupo haya maeneo, Ndemla mara nyingi alikuwa anashuka chini, alikuwa anakaa pamoja na Machezo, Nangu alikuwa anamuona anasogea juu, lakini Katanga pia anasogea juu, alikuwa anazuia na 4-2-3-1. Lakini sasa mpira ukishafanikiwa kutoka kwenye hii zoni moja kwenda kwenye mstari wa pili wa klabu ya Simba, hasa kwenye eneo la katikati, utamuona Kapalata ama Ndemla anaondoka katika ile eneo, na mara nyingi alikuwa ni Kapalata anakuja kuongezeka pamoja na Ndemla ili kuweza kuzuia progression ya katikati. Lengo kuu ni nini, Beth? Lengo kuu ni kukata mawasiliano kati ya hawa progressors wanne, Nouma, Kapombe, Debora pamoja na Fernandes, kuwasiliana na Mpanzu, Awesu pamoja na Ladack Chasambi. Na ndio maana kama uligundua kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili kabla ya Jean Charles Ahoua kuingia, viungo wa Simba alikuwa analazimika kuja kuombea mipira katika haya maeneo, kwa sababu hawa watu Najim, Ndemla, Kapalata pamoja na Kichuya walizuia progression za pembeni, lakini pia walizuia progression za katikati. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mawasiliano kutoka mstari wa kwanza kuja mstari wa pili, na ndio maana ulikuwa unamuona Chasambi mara nyingine Awesu anakuja katika haya maeneo, Mpanzu, yote ni kujaribu kuongeza superiority ya watu, lakini pia kutengeneza triangles ili sasa mawasiliano yaweze kupatikana katika hayo maeneo. Na ndio maana watu walikuwa wanalalamika, kwa nini Simba inacheza hivyo, lakini lengo kuu ilikuwa ni kujaribu kuleta mawasiliano. Hiyo ndio sehemu ambayo walifanikiwa zaidi JKT kuliko klabu ya Simba. Lakini sasa Simba yeye alifanikiwa wapi kwenye hii moment? Kitu cha kwanza kilichofanikiwa ni game analysis ambayo alifanya Fadlu Davids, ambapo aliamua kumuondoa Awesu Ali Awesu ambaye tunajua yeye mara nyingi anapenda kuja kuokotea mpira katika haya maeneo, lakini akamuingiza Jean Charles Ahoua ambaye hapendi kucheza sana katika ile eneo.
Jean Charles.
Yeye anasubiri huku ili kujaribu kucreate nafasi akiwa karibu zaidi na goli. Na hata ukiangalia goli imepatikana vipi, ni pasi ambayo imetoka kwa Jean Charles Ahoua, yeye akiwa nyuma ya Machezo, Pamoja na Ndemla aliattack space, alivyoattack space Katanga anajaribu kwenda kufanya pressing, aka whip cross ambapo alimuona Shomari Kapombe wakati huo Nagwe kwa amesogea haya maeneo, Shomari Kapombe, David Bryson yupo katika haya maeneo.
Bryson
Kapombe alivyoona space, kipindi hicho alikuwa ni nani yule? Alikuwa ameingia sub, mchezaji alikuwa ameingia mwingine ambaye alipewa red card. Kapombe alivyoona space aliattack kwa sababu Fadlu ana authorize kwamba ukiona space naenda kaongezeke mbele ili tuweze ku create chances. Alivyoona space akaanza kufanya move, wakati mchezaji wa JKT alichelewa kuisoma ile move. Kwa hiyo wakati anaenda ku recover, Kapombe tayari alikuwa na head start na ndio maana alikuwa wa kwanza kufika kwenye box, ikamlazimu yule mchezaji wa JKT kuweza kufanya foul. From there mwalimu referee anafunika, Simba anapata penalty na wanaendelea kudominate kwa kufunga kutumia set plays. Mechi 5 mfululizo, mechi ya Faxien na mechi za ligi zilizofuata zote wanaendelea kufunga kwa ushindi kwa njia ya set play.
kupata ushindi.
Kwa hiyo sehemu ambayo walifanikiwa ni sabu ya kwanza ya Jean Charles Ahoua, lakini kimbinu ni ile ambayo Fadlu anapenda kusema fullbacks ongezeni katika hii idadi, lakini ingekuwa kizamani huu fullback alitakiwa kuwepo huku, lakini kwa vile ni mpira wa kisasa fullback ndo anaenda kutengeneza ile penalty. Kwa hiyo nafikiri kongole kwa Fadlu na benchi lake la ufundi kwa kugundua kwamba tatizo lilikuwa ni sisi tunacheza sana nje kuliko kucheza eneo la ndani, na hata ukiangalia goli limepatikana katika eneo ambalo Jean Charles Ahoua alienda kuhudumu. Kwa hiyo kongole kwa Simba pamoja na benchi la ufundi kwa kunotice tatizo lilikuwa nini, ongoing match analysis ndio huwa tunasema.
Lakini mbona mimi naona hii sioni sana, nakumbuka ushawahi kuwa mjadala wetu, sioni sana kwa upande wa coaching. Naiona sana kwenye individual technical ability, yani uwezo wa kiufundi wa mchezaji mwenyewe. Tushawahi kusema mara nyingi, ukimtoa Faisal, ukamtoa na sikumbuki ni kiungo gani mwingine Tanzania. Ukimtoa Faisal sana sana, sioni kama kuna kiungo mwingine wa Tanzania akiwa eneo hili atajaribu kutafuta box, either kwa shuti, kwa creation ya chance, kwa kitu chochote kile. Wengi kama sio yeye kutoka nje ya blocks, basi atapiga pasi ya nyuma. Wengi ndio huwa walivyo. Kwa hiyo hichi ambacho nimekiona kwa AHOUA kinaendelea kutukumbusha utofauti wa AHOUA na nani? Na Awesu.
Na
Ukiangalia of course kwa the whole kipindi cha kwanza wakati Awesu yupo ndani, pasi nyingi sana za Simba au momenti nyingi sana Simba wakiwa na of course Kichwa alikuwa kwenye position yake. Momenti nyingi sana ambazo Simba walikuwa wanacheza ni ulikuwa unaona ni Mpanzu ataenda, Awesu atatoka nje ya block kwenda kusaidia progression ya passes. So mpira kumfuata yeye ndo alikuwa anafuata mpira, lakini utofauti wa hao viungo washambuliaji watatu Chasambi, Awesu pamoja na Mpanzu ni kwamba of course Mpanzu alikuwa anajaribu kurisk kupokea kwenye maeneo haya moment nyingi, lakini baada ya Awesu kutoka na AHOUA kuingia, AHOUA alikuwa anajitahidi akipokea huku nje ya blocks atajitahidi apige pasi itakayovunja mistari, au akipokea hapa katikati ya hizi blocks, katikati ya huu mstari wa ulinzi na wa viungo, basi atalazimisha kama sio shuti, alikuwa kibezwa sana kwa mashuti yake mengi kwenda nje, basi ata create chance. Na chance moja ndio hii, ameona backline ya JKT imekuwa naro, Kapombe kashambulia space, alishaanza kuona hii space hapa hivi, si ndio? Hii ndio sifa creator. Hii ni pasi ambayo tunaita inaenda kutengeneza threat kwa mpinzani XT, na ina calculation zake kabisa, inaitwa expected threat. Unaweza kuibadilisha baada ya saa ya kumfikia mtu, unaweza kuita expected assist x, x nini XA, si ndio? Kama ni yeye kupiga shuti, basi unaweza kusema huyu alikuwa na expected goal XG, si ndio? Ni takwimu recent. Kwa hiyo ni kiungo fulani ambaye kati ya pasi zake 10, 5 zinaweza zikawa accurate, 5 zikapotea. Lakini kati ya hizo 5 zitakazopotea, basi 3 zinaweza zikawa ni karibia kuwa assist au kuwa magoli. Kwa hiyo to me ni moja kati ya wachezaji ambao yes, hayupo accurate sana, lakini kati ya hivyo vichache atakavyovifanya, basi atahakikisha vingi vinaweza vikaleta conversion ya matokeo. Ni kitu ambacho nilikiona kwa nyakati nyingi sana, na Simba kama kipindi cha kwanza ingekuwa na AHOUA pengine ingepata moment nyingi bora. Kwa sababu yes, JKT walikuwa wazuri kutengeneza blocks, lakini kuna zile moment JKT wao ndo wana mpira, wanawashambulia Simba, wameshatanua uwanja, of course fullbacks wao wanakuwa wameshatanua sana. Mara nyingi walikuwa wakicheza akibaki machezo chini, Ndemla akisogea mbele, basi utamwona Bryson anaingia ndani, Kichue kafungua pembeni, Naji Magulu kafungua pembeni. Alafu hizi spaces sasa za humu ndo unamwona Gado pamoja na Bryson anaingia. Wakipoteza mpira huku mbele, wanapiga counter attacks. Counter attacks nyingi sana kabla ya AHOUA kuingia. Nyingi zilimkuta Chasambi akawa anachezeana rafu na Salum Gado. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawa Fullbacks wao wanavyoshambulia hizi space za ndani wanapunguza ile risk ya counter attacks. Mpira ukipotea kwa wachezaji wao wa mbele, counter attacks zisiweze kupita katikati. Kwa hiyo JKT walijitahidi sana kwenye huu mtego, Simba walishindwa kuutegua. Na mtu wa kuutegua alikuwa ni nani? Creator wao mchief kwa dakika nyingi sana alikuwa yupo wapi? Alikuwa yupo nje. Kwa hiyo kwangu mimi credit ya kwanza kwenye goli ambalo wamelipata Simba ilikuwa nje ya uwanja.
Nje.
Jean Charles Ahoua. Yes, atatukana kwa sababu anapoteza pasi nyingi, lakini nyingi anazopoteza ni zile ambazo zinatengeneza ni risk kwa mpinzani. Cheka. Hawapati tena matokeo.
Poteza kaka. Tuko
Masai.
Aliwahi kusema captain wa Simba, anasema kuna moment ukifika lazima punda afe ili mzigo ufike.
pamoja.
Ni Mohamed Hussein. Nakumbuka ilikuwa ni mechi ile ya kwanza ya Confederation Cup ile Bravos walikuwa
Yeah, walikuwa Bravo.
Nadhani hivyo.
alisema kuna moment ukifika uwanjani lazima punda afe.
Ya punda afe sio ile aliyofunga yeye goli.
Ilikuwa ni goli ya penalty nafikiri ni Jean Charles huyu huyu.
Umeona eh?
Akasema kuna moment uwanjani ikifika lazima punda afe mzigo ufike. Ndicho ambacho tumekiona katika mchezo wa leo. Lile tukio ilikuwa ni la punda afe mzigo
La punda afe.
Na punda kafa kweli.
ufike.
La punda kafa kweli, mzigo ukafika.
Mzigo umefika.
Muhimu pointi tatu. Lile tukio limeleta utata. Kwanza ni penalty ama sio penalty? Nini kilichoamua penalty?
Kuna incident kama mbili ambazo zimekuwa ni nadharia zinazotajwa sana na watu kwa ambao walikuwa wanaangalia game. Sijapata option nyingi za kamera za kuniambia kwamba Bryson alinao ule mpira. Kwa hiyo mimi kwenye hiyo engo nitajiweka pembeni.
Alianza kuunawa.
Yes.
So ulianza kugusa mpira, alianza kucheza mpira
Lakini engo ambayo mimi nitaienda,
Mpira ulianza kugusa
of course ndio
mguuni.
mguu kwanza.
maana nikasema sasa kwenye hiyo engo mimi nitajitoa. Kwa sababu gani? Sijapata, sikuwepo uwanjani kuniwezesha kuona direct, lakini kupata engo ya kamera ya kuweza kuona moment zote za kuweza kuonesha huo mpira kama uligusa mkono. Hiyo ni kwenye hiyo najitoa. Lakini nadharia ya pili ni nadharia ya Kapombe ambayo kwangu mimi ndo nadhani imesababisha penalty. Contact ndani ya box ambayo imeleta rough contact ni foul. Ingekuwa nje ya box isingewekwa ile. Ingewekwa kwa foul, si ndio? Kwa sababu umemchezea mwenzako vibaya. Kwa hiyo nilichokiona mimi, refa alihukumu kwenye ile moment ya Kapombe, kwa sababu Kapombe alikuwa ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kusababisha dogs ball scoring opportunity, si ndio?
Opportunity.
Mpira ungemfikia. Kwa hiyo sasa haujamfikia ule mpira, lakini kachezewa rafu kwa sababu alikuwa kwenye ile direction. Nafikiri hivyo. Mimi sio mwamuzi.
Kwa hiyo sio ile ambayo ilianza kuguswa mkononi. Ile sio penalty.
Hakuna penalty pale.
Sasa sijui kwenye kichwa cha mwamuzi aliamua kwenye ile ya mpira kugusa mkono ambayo mimi sijajidhihirisha nayo kwa sababu sijapata engo zote za kamera, lakini kama ni ile ya Kapombe. Kwa hiyo nipo in between kwa tathmini yangu mimi.
Kwa tathmini yako, kwanza tuende Ray.
Yep.
Nini kilichosababisha mwamuzi kuamua penalty pale? Tukio la Kapombe au lile jingine ambalo mchezaji aliugusa na mpira?
Well, nafikiri there is no way David Bryson alikuwa amesababisha penalty kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo mali ilikuwa inakuja, aliua kwanza na mguu, from there ndio ikaja kugusa mkono, lakini pia mkono haukuwa kwenye extended position kwa sababu unajua ukisimama hivi, ukifanya hivi ndo umeextend, ina maana tayari unakuwa umeongeza mwili wako ili uweze kugusa ule mpira, lakini David Bryson alikuwa hapo, of course naturally mkono lazima uwe hapa.
Mguu. Ni kama ulidunda au?
Angekuwa amegusia huku tulikuwa tunasema okay, inawezekana ikawa considered ni penalty, lakini amegusa mkono ukiwa kwenye natural position, lakini pia mpira ukiwa umeanzia kwenye mguu. Kwa hiyo nafikiri kwangu there is no way that ile ilikuwa inaweza kuwa penalty, na ndio maana hata ukiangalia baada ya ile incident alienda kupewa kadi ni yule alikuwa amemchezea Kapombe foul. Kwa hiyo nafikiri mwamuzi aling'amua kutokana na ile foul ambayo
Tukio la Shomari.
Shomari Kapombe, ambapo ndo akaenda kung'amua ikawa ni penalty, of which arguably inaweza ikawa penalty, inaweza isiwe penalty. Yani ni ile mwamuzi ameamua iwe penalty kutokana na ni foul. Of course ni foul.
Kwa kile ambacho sisi tumekiona.
Of course ni foul. Ni foul, lakini je, ni foul imefanyika kwenye moment gani? Mwamuzi alivyong'amua, ameng'amua ni penalty na imeipa Simba alama tatu. Kwa hiyo nafikiri regardless watu watakavong'amua, lakini chuma kimeingia alama tatu, Jean Charles
Alama tatu. Punda kafa.
Wewe tafuta tu mtu.
akafunga.
Muulize ile ingekuwa nje ya box. Mtu kachezewa vile kavutwa. Ingekuwa ni foul au sio foul? Akikwambia sio foul, nao mikono ondoka. Akikwambia ni foul, si penalty, ndo goli.
Ndo goli.
Yes.
Punda kashakufa na mzigo umefika.
Lakini mpaka tumefikia
Na amekufa siku ya Krismasi, watu wanakula nyama tu.
Na Krismasi watu wanakula.
Watu wanachoma nyama.
kwa timu kubwa, mpaka imefikia level ya maamuzi ya matokeo ni hii ambayo tunaidiscuss na ni controversial. Credit kubwa sana tu hapa JKT.
Sawa sawa.
Ya Jemedari Saidi ambaye sisi tunamsubiri sana.
Jemedari Saidi hivi uwanjani sijaona kamera zikimulika. Hajaenda uwanjani.
Nilikuwa na Masau Bwire, mimi sijamuona Jemedari.
Nimeona Masau Bwire anashika kichwa. Mungu wangu,
Chuma leo hata
Sote alikuwa kwa wale mashabiki.
nini hiki?
Jemedari of course ni mwandishi wa habari.
Dakika za jioni.
Sote alikuwa kwa waandishi au alikuwa kwa wale mashabiki
Hapana, kwa level yake ya
kwa
asubiri.
usio pale.
Kwa wale mashabiki wengi leo walikuwa timu gani?
lile jua.
Wa Simba.
Simba. Kaka, kwa hiyo anacheza Simba na JKT unauliza mashabiki
Sijasema Jemedari alikuwa kwenye hilo kundi. Yaani nilitaka kusema labda kwa sababu mashabiki walikuwa wengi. Kwa hiyo hatuwezi kujua alikuwa kwenye kundi gani mpaka hatujamuona.
kwamba aliungana na mashabiki wa Simba.
Yule ni CEO bwana, uwanjani hajaonekana.
Sio amekula cutie, anatakiwa akae juu.
Anatakiwa akae VIP, si ndio? Basi atakuwa hajahudhuria.
Hajahudhuria.
Hajahudhuria au kwa sababu hatujamuona atakuwa katikati ya mashabiki wengi.
Sawa, tunasubiri nini ambacho tutakizungumza Jemedari Saidi akiwa kama CEO. Man of the match katika mchezo wa leo kwa upande wako Sistinho, tuanze kwako.
Huyu.
Goalkeeper.
Yes, man of the match obvious huwa anatoka timu inayoshinda kwa sababu ndo atakuwa amesaidia timu yake kushinda, si ndio? Lakini napata ukakasi sana kumpata man of the match Simba. Yaani nikitafuta of course Simba wachezaji wengi wamecheza vizuri kwa sababu walidominate possession, si ndio? Chasambi kacheza vizuri to me, Mpanzu kacheza vizuri kwa dakika zake. Nani ka effect mchezo? Ni Jean Charles Ahoua kwa pasi yake, kwa penalty yake.
Jean Charles Ahoua.
Naweza nikampa man of the match hata kwa hizo dakika chache alizocheza, lakini simpi.
Sahihi. Sahihi.
Binafsi sitaki kuendana na maoni ya mashabiki wote na sheria za mpira sijui na nini, na hiyo vigezo mlivyoviweka kuhusu man of the match mtajua nyie wenyewe.
Utajijua wenyewe.
Ila mimi man of the match wangu mtajua wenyewe.
Kwani timu iliyoshinda si ndio inakuwa ina mchezaji bora wa mchezo, man of the match? Sasa kwa upande wako anatokaje timu pinzani ambayo haijapata matokeo?
Mimi mtajua ndo kani impress
Performance on the pitch.
Performance.
Performance.
performance yani kaipa timu yake alama nyingi sana. Yaani pale nyuma yeye ndo alikuwa kama dictator wa game. Yaani unajua kuna zile moment anadaka mpira, yaani anatoa mchezoni Simba, anasubiri mpaka Ateba mfuate, akimfuata nako tena adaki mpira atatoa pasi. Yaani unajua vile vitu, yes, watu wanasema anapoteza muda. Lakini ndo kupoteza muda ni sehemu ya mchezo. Hapotezi muda by the way pale kwa sababu atoke nje ya sekunde ambazo kisheria anapaswa kuwa nazo, si ndio? Lakini ule muda psychologically una affect wachezaji wa timu pinzani kwamba unawatoa mchezoni.
Mchezaji.
Wakishatoka mchezoni watashindwa kufocus na kile ambacho wanataka kukifanya. Kwa hiyo tayari ni mtu kasha affect game. Angekuwa kidaka na achia timu yake haiwezi possess kwa dakika nyingi, kwa hiyo watapigwa mashambulizi mengi na watafungwa. Kwa hiyo to me mipira yote ya Simba iliyopita juu kaifunika yote.
Yakuba.
Kama sio mabeki wake basi yeye lazima aidake.
Sawa.
He deserve.
Ray, man of the match.
Simpati Simba. Nitaenda
Yaani kwamba Simba haonekani au?
tofauti.
Of course wameperform JKT.
No, JKT wameperform na mimi kwangu sitaenda kwanza na golikipa kama Sistinho. Nitaenda na Wilson Nagu.
Wewe utaanza na Nagu.
One of the best performance ambayo ameonyesha leo. Na alikuwa anaionyesha vipi? Ni alikuwa anajua wakati wa kustep in na kustep out. Kwa sababu kuna muda Musa Lungado anakuwa ameenda kushambulia spaces hizi, ameenda kushambulia na Machezo anakuwa amebaki peke yake katika eneo la midfield. Unaweza kukuta Simba wanampelekea watu wawili Machezo, obvious anakuwa kwenye idadi, faida ya idadi Simba anakuwa na watu wengi. Jamaa alikuwa anajua ni wakati gani anatakiwa kwenda kumsaidia Machezo, kuwagonga hawa ama kugusa mpira, lakini pia ni wakati gani anatakiwa kurudi katika ile eneo. Lakini pia zile crosses ambazo zilikuwa zinakuwa whipped, alikuwa anajitahidi sana kuweza kuzicover. Lakini pia haya maeneo ambayo alikuwa anaachwa na fullbacks kwenda kusaidia katika haya maeneo, lakini pia kuna muda alikuwa anaenda kusaidia hadi huku kwa Katanga. Alikuwa na a good game kwangu. Wilson Nagu nafikiri ndo alistahili kuwa man of the match, kafanya clearance nyingi sana leo hii. Kwa Simba aliyeokoa jazi Jean Charles Ahoua, lakini kwenye game total nitaondoka na Wilson Nagu.
Sawa, tumemaliza hivyo. Mechi zijazo za ligi, mtazamo wako ni upi Sistinho?
Kwa hizi timu mbili Simba waboreshe sana.
Tuanze na Simba ambaye ndio kinara wa ligi kuu.
Simba nafikiri wanapaswa kufanya maboresho makubwa sana. So siku ya kwanza mimi na Ray tunasema Simba waboreshe matendo yao kwenye eneo la mwisho la mpinzani, ndio kilichowaponza leo kukaribia kupata matokeo, si ndio? Lakini kwa upande wa JKT wana style nzuri sana ya kufanya build up kuanzia nyuma. Wanaweza kuprogress build up kutokana na idadi walionayo, lakini accuracy wakicheza na mid table team wana showcase, wanaonesha kwa kiwango kikubwa sana zile pasi zao fupi, structures. Lakini hata hizo hizo timu ndogo wakicheza nazo kuna zile moments wamefika hadi hapa katikati ya mistari, wanaanza kuvuka nusu ya mpinzani. Hizi combination zao za pembeni, Kichwa kitanua pembeni, Najim katanua pembeni, namna ambavyo wanacheza Kuna namna ni kama hizi combination hazipo vizuri, ndio maana chances walizo create ni chache. Kwenye mechi 5 wamefunga goli 2 tu, licha wao kutofunga goli, lakini pia hata conversion rate yao, Gamba, Matiko, Boko, Edward Songo wana convert kwa idadi ndogo sana chances ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo nafikiri Ahmad Ally sasa hivi anapaswa kuboresha zaidi combinations, yani ule muunganiko wa timu yake. Ana structure nzuri of course, ni structure ambayo ni nzuri kwa timu yake inaposhambulia, kuna triangles, unaona kabisa kuna patterns za uchezaji, lakini for what? Create chances, convert chances. Lakini hata bila mpira wakipiga counter attacks wanazuia sana. Simba leo wamepiga counter attacks nyingi, nyingi zilikuwa zinaishia kwa Bryson kabla ya kufika kwa kina Nagu, si ndio? Kwa hiyo wana structure nzuri sana ya timu, lakini accuracy kwenye wakiwa na mpira ndio kitu ambacho wanakilack kidogo.
Sawa, Raymond.
Nafikiri sitakuwa tofauti sana na Sistinho. Going forward timu zote zinatakiwa kufanya bora zaidi. Klabu ya Simba kila siku tunazungumza ni jinsi gani. Yaani ni kama au akiingia na afundisha kwamba natakiwa tucheze hivi going forward kama timu kubwa. To create a lot of chances, create threats ili iweze kumdominate mpinzani wao. Lakini pia JKT nafikiri wanatakiwa kujua, wanatakiwa kuadapt wanacheza na mpinzani wa aina gani haswa going forward, kwa sababu we all know kama umekubali kumwachia mtu mali mpira wa miguu, ina maana unataka uweze kudominate, yani wewe umshambulie kupitia transitions ama kutumia counter attacks. Lakini sasa pale ambapo unapata nafasi ya kuzipata hizo counter attacks, ni kweli unazitumia? Ndio kitu ambacho kilikuwa kinafeli. Kama angekuwa anaweza kuzitumia counter attacks, pengine kulikuwa kuna goli anaweza kascore. Kwa nafikiri adaptation, kujua wanacheza na mpinzani wa aina gani, haswa pale ambapo unakuwa umekubali kuwa second team uwanjani, option yako ya kushambulia inakuwa ni counter attacks. Unatakiwa uwe na runners, unatakiwa ni watu ambao wawe vizuri kwenye 1v1, unatakiwa kuadapt kufanya hivyo going forward. From there wana good team, wanaweza akashika nafasi 10 za juu.
Sawa bwana, mimi niweke nukta hapo kwenye mbungi ambayo imepigwa pale KMC.
Hai mbunge kweli.
Hiyo mbungi
Mbunge.
Moja kati ya mechi zangu bora za msimu.
ndio hii.
Moja kati ya, na maana zipo zinaweza zikaa 3, 5.
Nyingi.
Nyingine si ile ya PMBet na PMTV.
6.
Mechi yake moja bora, si aliwahi kuassist.
Yaani mechi yangu bora ndani awepo Joji. Yaani kwenye mechi zangu bora ndani awepo Joji.
Aliwahi kuassist.
Joji.
Sio Joji tu tuendaga kucheza, nimwambie walichokuvunja.
Ah, wewe. Juma nani yule?
Walivunja nini?
Mshipa wa tako hapa. Kuja kusini afanye hivi wiki mbili.
Mbona mimi niendelee kukukumbusha uendelee kubashiri michezo yako ukiwa na kampuni bora.
Astaghfirullah.